Tanzania. Karibu tena msikilizaji katika simulizi mpya, simulizi ya Penzi la Baba Yangu. Tunaanza sehemu ya kwanza ambapo Aisha ni binti pekee kwenye familia yao. Mama yake alifariki akiwa darasa la 5, yani akiwa mdogo sana, na baba yake hakuoa tena, hivyo akalelewa na baba yake peke yake. Baba yake alionyesha upendo mkubwa sana kwake, hasa alipokuwa akimtoa out na pale alipokuwa akimbusu hata kwenye lipsi zake, akihisi ni upendo wa baba yake. Hakuweza hata kumkumbuka mama yake na kujutia kifo chake, maana ule upendo wa baba yake ulikuwa mkubwa sana, ukamfanya awe na furaha siku zote. Alipofika form 2 alikuwa tayari amepevuka. Baba yake alikuwa akimshauri na kumsii na alimzuia tabia mbaya za wanaume, yani baba yake hakupenda kabisa mwanaye ajihusishe kimapenzi na mwanaume yoyote yule, sababu baba yake alimsifia na kumwambia kwamba yeye ni mrembo na vijana wengi wangemharibu mapema. Aisha alijua ni upendo wa baba yake na alijua kwamba baba yake hataki aharibikiwe mapema, na yeye aliamua kumsikiliza. Kipindi amemaliza form 4, wakati anasubiri matokeo yake akiwa bado ni bikra, baba yake alimwambia kwamba mwanangu, nataka tusafiri twende kijijini kuwasalimu wazee. Aisha hakusita, maana alimsikiliza baba yake kwa kila kitu. Walijiandaa na safari, ila kipindi wamefika mkoa wa Bibwa walikuwa wamechelewa usafiri, hivyo ikawabidi watafute vyumba vya wageni ili waweze kupumzika. Alishtuka sana pale baba yake alipochukua chumba kimoja na akihitaji walale wote mule ndani mpaka asubuhi. Da, kweli aliona aibu, maana baba yake alizoea kulala mwenyewe nyumbani. Aisha alijiuliza jinsi ya kubadilisha nguo itakuwaje, maana tayari alikuwa mkubwa na hata maziwa yake yalikuwa makubwa na hakupenda baba yake ayaone. Hakuwa na jinsi, aliingia ili walale wote na baba yake ili ikifika asubuhi waweze kuendelea na safari. Na hiyo gesti ilikuwa na bafu, choo humo humo ndani, kwa hiyo ukiingia umeingia. Aisha alikuwa amechoka sana, akamwomba baba yake aangalie pembeni ili aweze kuvua nguo, maana alikuwa hana ujasiri wa kubaki uchi mbele za baba yake. Baba yake akamwambia kwamba mwanangu, usiogope, vua tu, mimi ni baba yako, siwezi kukudhuru. Aisha akamwambia kwamba sawa baba, navua, lakini fumba macho yako baba. Baba yake akamjibu kwamba sawa, nafumba mwanangu, haya vua. Baba yake alifumba macho, ila wakati amebaki akiwa na nguo ya ndani tu alifumbua macho. Alimsogelea akamshika, akamweka kwenye mapaja yake, akamwambia kwamba mwanangu, tangu mama yako afe sijafanya mapenzi na siwezi kuwa na mke wa pili. Najua hawezi kukulea kama ambavyo mimi nakulea. Aisha alimjibu baba yake akamwambia kwamba asante sana baba. Baba Aisha alikuwa bado amempakata mwanaye kwenye mapaja yake, ingawa Aisha alikuwa kama hataki kubebwa, maana alijiona mtu mzima tayari. Baba Aisha akamwambia Aisha kwamba nimelala na wewe leo, naomba msaada wako mwanangu, nina hamu. Aisha akamuuliza baba yake kwamba msaada gani baba? Baba Aisha akamjibu kwamba Aisha mwanangu, naomba tufanye mapenzi, nimezidiwa sana binti yangu. Aisha akaguna, baba, umenilea tangu nikiwa mdogo, haukunifunza hivi, sitaki mambo hayo mimi. Baba yake Aisha alianza kutoa machozi akiwa amembeba binti yake. Aisha alikuwa mtupu, amevaa nguo ya ndani tu mule ndani, ila Aisha alikuwa anampenda sana baba yake. Akamwambia kwamba nyamaza baba, usilie. Baba yake pale pale akaanza kupitisha mkono wake kwenye mwili wa Aisha, akawa anampapasa mwili mzima wakiwa chumbani wawili tu. Aisha alikuwa amefumba macho, maana alikuwa na aibu sana. Aliona aibu kuangalia yeye na baba yake wakifanya mapenzi.
Alishtuka pale baba yake alipoanza kumnyonya chuchu zake. Aisha akamwambia kwamba baba, acha kuzinyonya. Aisha alikuwa mwoga sana, maana alikuwa bikra, yani hajawahi kufanya mapenzi tangu anazaliwa. Aisha alisema kwa upole, akamwambia kwamba baba, naumia. Aliongea hivyo akiwa amefumba macho. Baba yake hamu ilimuingia, ikabidi avue nguo zake zote, akashusha na nguo ya ndani ya binti yake ili wote waweze kufurahi. Aisha alifumba macho yake kwa mikono yake pale ambapo aliona sehemu za siri za baba yake. Kweli aibu ilimshika, lakini alijikaza. Mzee alianza kumnyonya mdomoni binti yake, akamwambia kwamba Aisha binti yangu, usione aibu, onyesha ushirikiano mwanangu. Aisha akamjibu kwamba sawa baba. Ndipo akamkumbatia baba yake, wakaanza kuchezeana miili yao. Aisha alianza kusikia utamu na ndipo alipata ujasiri wa kushikana na baba yake bila uoga. Mzee sehemu zake za siri zilisimama sana, akataka aingize hivyo hivyo. Alimlaza Aisha kwenye kochi mule mule gesti, akaanza kunyonya sehemu zake za chini ili kupaloanisha. Aisha alianza kutoa sauti za mahaba akisema kwamba dadi, naumia baba, naumia baba, taratibu. Aliumia kweli, sababu alikuwa bikra. Mzee aliendelea kulamba sehemu zake za siri za mwanaye, akaona kwamba kweli tunda limeloa, akajua kwamba akiingiza tu hawezi kumuumiza binti yake. Baba yake alipoanza kuingiza sehemu zake za siri kwenye tunda la binti yake, Aisha alishtuka sana, akasema kwamba baba, mimi sijawahi kufanya mapenzi, naumia sana baba yangu, usiingize dudu yako, naumia, haki ya Mungu, naumia sana baba. Baba Aisha hakutaka kuelewa mwanae anachosema, maana sehemu zake za siri zilikuwa zimesimama sana na alihitaji kuonja tunda la kati la binti yake. Baba Aisha akamwambia kwamba mwanangu, naomba uwe mvumilivu tu, tanua miguu yako vizuri, usitetemeke, nitaingiza polepole. Aisha alikubali kwa uoga, akatanua. Da, tunda likaonekana vizuri. Mzee alipagawa sana, akapata hamu zaidi na zaidi, na akapaka mate sehemu zake za siri ili kupalainisha. Baba alipopimisha sehemu zake za siri kwenye tunda la binti yake, akamshika begani binti yake, akaingiza kwa nguvu. Sehemu zake za siri ziliingia mpaka nusu. Aisha alipiga kelele, akajigonga ukutani na damu zikiwa zinamtoka kwenye sehemu zake za siri. Mlinzi wa gesti aliposikia sauti ya kilio, akaja kuuliza kama kuna tatizo. Akagonga mlango. Baba Aisha alienda kufungua mlango. Mlinzi akamuuliza kwamba vipi, nasikia kuna kelele kama za kupigwa mtu, kuna tatizo? Baba Aisha alimjibu kwamba hapana mzee, nafaidi mali yangu. Mlinzi alicheka sana, akasema kwamba naona unapenda dogodogo bwana, haya endelea. Baba Aisha akamjibu kwamba usiku mwema. Alipofunga mlango akageuka nyuma, akakuta binti yake amejifunika shuka akiwa analia. Alisikia maumivu ya kutolewa bikra yake. Baba Aisha akamwambia kwamba Aisha, unalia nini sasa? Aisha akamjibu kwamba baba, umeniumiza, naumia baba yangu, ona damu zinatoka. Baba Aisha akamwambia kwamba mwanangu, usijali wala usiwe na wasiwasi, ni lazima kwa kila mwanamke apitie hali hiyo. Mzee alikuwa bado hajaridhika, akamwambia Aisha kwamba unajua, nimekufungulia njia tu, lakini bado sijafika kileleni, na nina uhakika hata wewe mwanangu haujafika kileleni bado. Aisha akamjibu baba yake kwamba lakini unavyofanya ni dhambi sana baba. Baba Aisha akamjibu kwamba mwanangu, hii ni siri yetu wawili, tutakuwa tunaburudishana wenyewe tu.
Baba Aisha akasema kwamba turudie tena basi mwanangu, nataka turidhike wote. Aisha akamjibu baba yake kwamba baba, mi nasikia maumivu, halafu nina damu. Baba Aisha alimnyanyua binti yake akiwa anamnyonya mdomoni, akampeleka bafuni ili waoge pamoja. Walipofungulia maji wakaanza kuoga wakiwa wamekumbatiana. Mzee akaanza kumwosha mwanaye sehemu zake za siri ili kuzifuta zile damu. Kipindi mzee anaosha tunda, hisia zikampanda tena. Akaanza kumnyonya mate na kumramba binti yake matiti, akimwambia kwamba Aisha binti yangu, inama basi niingize please. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya pili katika simulizi nzuri ya Penzi la Baba Yangu.